Katika sakata la baadhi ya wasanii kutokubaliana na swala la Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji wa shirikisho la wasanii hapa Tanzania SMT, swala ambalo limekuwa na mijadala mingi sana kuanzia kwenye platform mbalimbali za Instagram, lakini kwenye vipindi vya radio mpaka vipindi vya TV, watu wakijadili vile ambavyo imeonekana baadhi ya wasanii kutokubaliana na Steve Nyerere kuchaguliwa kuwa msemaji, huku wengine wakisema kwamba anastahili. Hii ni kutokana na uwezo wake wa kuongea, uwezo wake wa kwenda front, uwezo wake wa kuzungumza na mtu yoyote. So wengine wanaamini kwamba Steve Nyerere angefit kwa sababu anaweza kumface mtu yoyote na kuzungumza matatizo yanayokabili wasanii. Sasa swala hili limemfikia moja kati ya managers wanaopatikana katika record label ya WCB na pia ni manager wa msanii Diamond Platnumz Mkubwa Fella. Ameposti kwenye Instagram yake video clip na kaandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: mie ni waombe kaeni chini myapange, mziki wetu mkubwa kuliko mnachogombea. Sasa kama kaka yenu mkubwa, meneja wa kwanza Tanzania, kaeni myajenge. Zamani tulichukia shirikisho kwa kupewa nguvu na matajiri. Leo serikali imeanza vizuri, nyie mnaanza maneno, kikubwa kujifanya mnajua vitu. Sasa sijajua msemaji ana nguvu gani na kuhusishwa au kupandishwa, kwani niwaulize kweli sanaa inahitaji msemaji au tumewahi? Ila jumuiya inahitaji msemaji. Kuropoka kwa Steve ndio kuna mshusha, lakini Steve ni mzuri sana, kwanza ana maono. Sasa tunachukua uigizaji wake, masihara yake, ndio tunamhukumu Steve. Tunaomba kuwa serious kwanza, komedi punguza, hii sanaa inagusa maisha ya watu wengi sana. Akaendelea kwa kusema kazi iendelee, alafu Ado, Fidi, Sinza, Mzee na Msumari, kaeni na watu wa Bongo Flava mujue kuna nini. Msitumie nguvu ya uongozi. Uongozi ni wito, dhamana na usikivu wa watu wenu. Wewe una comment gani kwa hiki ambacho amekiandika meneja Said Fella almaarufu kama Mkubwa Fella? Tuandike hapo katika uwanja wa comment, na hii ni E-Trending ya Rick Media.